Matumaini yangu mzima wa afya, mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu katika asubuhi nyingine ya siku hii ya Jumanne, ikiwa leo ni tarehe 10 mwezi wa 8 2021. Bado tupo kwenye kipindi cha Mlimani Asubuhi. Hapo awali ulikuwa naye Nashon Madu katika Yasemavyo Magazeti, na hivi sasa ni wasaa wa JAHARA, ambapo katika JAHARA tunaangazia masuala mbalimbali ikiwemo ya kisiasa, kijamii, kiuchumi, halikadhalika na kiutamaduni. Leo hii tupo na mada inahusiana na elimu, ambapo tutajadili ni vitu gani au kuna umuhimu gani kwa wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu au vyuo mbalimbali vya elimu. Je, wanauelewa na kozi wanazozichagua? Wanafunzi wanaojiunga na vyuo mbalimbali, je, wanauelewa na kozi wanazozichagua kwenda kusomea? Tupo na Alphonse Simon, yeye ni program manager wa kampuni ya Step to the Future. Tutakuwa naye kujadili namna au vitu mbalimbali vya kufuata na umuhimu wake wa katika uchaguzi sahihi wa kozi na kuna vikwazo gani vinapatikana. Karibu Bwana Alphonse katika studio za Mlimani TV.
Asante sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kupata neema na kibali tena asubuhi ya leo kuwepo mahali hapa na kutupa afya na uhai kuweza kusogea maeneo haya kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusu uchaguzi wa kozi kwa wanafunzi ambao wanatarajia kujiunga na vyuo vikuu. Kwa majina, asante.
Karibu sana.
Kwa majina yangu naitwa Alphonse Simon, mhitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini niko hapa kama program manager, manager wa Step to the Future. Hii ni taasisi ambayo ilianza mwaka 2016 na lengo lake kubwa ni kwanza kabisa ni kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wanajiandaa kujiunga na chuo kikuu namna ya kuchagua kozi sahihi za kuweza kusoma. Lakini pia huwa tunatoa elimu pia na kwa wanafunzi ambao wanakuwa wako chuo kikuu namna ya kujiunga na tunasema extra curriculum, kwamba mitaala isiyo rasmi, kwamba kuna shughuli mbalimbali ambazo sio rasmi, haziko kwenye mtaala rasmi wa kujifunza, lakini je, zina faida gani, zinawasaidia nini wanafunzi ambao wako chuo kikuu? Kwa sababu wengi huwa wanajua kwamba akiingia chuo kikuu basi anatakiwa asome yale darasani tu, lakini mengine nje ya darasani basi huwa hawajifunzi. Kwa hiyo tuna hiyo project pia tunaitaga kwamba ni somo nje ya darasa, huwa tunafanya hivyo.
Sawa. Kwa hiyo kwa ujumla Step to the Future yenyewe inadili na nini hasa?
Kwa ujumla Step to the Future kama nilivyosema kwamba inadili na kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wanatarajia kujiunga vyuo vikuu ya namna ya kuchagua masomo ya kujifunza au kozi za kusoma.
Sawa. Kama Step to the Future inatoa mwongozo juu ya masuala ya uchaguzi wa kozi, nyie kama taasisi ni vitu gani ambavyo mnawaambia wanafunzi waliokuwa majumbani wavizingatie kabla hawajafanya uchaguzi sahihi wa kozi wanazozitaka? Ni vitu gani ambavyo inabidi wewe kama wewe kabla hujachagua kozi uvifuate?
Asante. Kumekuwa na changamoto nyingi sana kwa wanafunzi wengi wanaotaka kujiunga na vyuo vikuu kwa ajili ya kuchagua hizi kozi kwa ajili ya kwenda kusoma. Sasa kwanza kuna changamoto kwamba wengi huwa wanachagua hizi kozi, kuna sababu ambazo huwa zinawapelekea kuchagua hizi kozi. Sababu ya kwanza ambayo huwa inawafanya watu wengi kuchagua hizi kozi ni kwa sababu ya msukumo wa wazazi. Kwa wazazi huwa wanawasukuma au wanafunzi kwamba chagua au usome kozi fulani. Labda kuta mzazi yeye ni daktari, mzazi yeye ni mwandishi wa habari, mzazi yeye ni mwalimu. Kwa anamwambia ukasomee ualimu au ukasomee udaktari au ukasomee uandishi wa habari kwa sababu yeye ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo kunakuwa na msukumo mkubwa kwa wazazi vile yeye anataka mtoto wake asome au kitu gani akisome. Lakini unakuta sababu nyingine ni marafiki. Kwa unakuta watu wengi pia wao wanachagua kozi kwa sababu ya rafiki. Rafiki yake fulani anasoma uandishi wa habari, basi na yeye anataka asome uandishi wa habari kwa sababu rafiki yake anasoma uandishi wa habari. Au kuna mtu fulani aliwahi kusoma kozi fulani, kwa naye alimsikia akapata mafanikio. Kwa hiyo naye anataka akasome kozi hiyo hiyo kwa sababu alimuona fulani alisoma hiyo kozi akapata mafanikio. Sasa kitu kingine pia hawa watu huwa wanakosa taarifa sahihi kuhusu hizo kozi. Kwa kuta mtu anachagua tu kozi kwamba anaenda kusoma. Sasa sisi kazi yetu kubwa ni nini? Kazi yetu kubwa kwamba tunawapa elimu hawa watu kabla hawajachagua hizo kozi. Tunawapa elimu kujua nini, kama swali lako unavyouliza kwamba kitu cha kwanza ambacho tunawaambia wazingatie, kwanza yeye anapenda nini. Kwa ni kitu cha kwanza na cha msingi sana. Unajua mtu anapokuwepo kwenye safari yake ya taaluma huwa anakuwa na ndoto. Kwa kuna vitu ambavyo yeye huwa anavipenda kuvifanya. Kwa sisi huwa tunawaambia kwamba yeye binafsi kwamba huwa anapenda kufanya nini. Kwa kitu cha kwanza tunasema interest, yeye anataka kufanya nini? Kitu cha kwanza. Lakini Kitu cha pili ambacho huwa tunawaambia kwamba hajikague na kujiangalia kwamba yeye ana uwezo wake wa kufanya nini, uwezo wa mtu binafsi. Sikute mtu anataka kwamba akasome masomo ya hesabu, ama kwamba mimi nataka nisome accountant, akasoma, lakini msingi wa hesabu huko alikotoka hana. Yaani kifupi kwamba hesabu haelewi.
Nzuri.
Anataka akasome kozi za uinjinia. Sasa msingi wa hesabu ukisoma unamfanyia asome uinjinia kwamba hana huo msingi wa hesabu, alafu anaenda anasoma. Sasa baadaye matokeo yake nini? Matokeo yake mwisho wa siku anakuja anafeli, ana disco, anarudi nyumbani, kunakuwa tena na changamoto nyingine. Kwa hiyo huwa tunawaambia kwamba watu wa assess kwamba wajiangalie ule uwezo, yeye ana uwezo wa kufanya nini. Kama hana uwezo wa masomo ya masuala ya hesabu, basi asichague masomo ambayo yanahusiana na masuala ya hesabu. Kama ana uwezo wa masuala labda ya lugha, basi asichague masomo ambayo yanahusiana na issue zote zile za lugha. Kwa hiyo hivyo viko pia ni kitu ambacho huwa tunawaambia, lakini pia huwa tunawaambia watafute taarifa rasmi kuhusu kozi ambayo anataka isome. Kwamba kabla hajachagua kozi yoyote kwenda kusoma, sisi huwa tunawaambia kwamba watafute taarifa rasmi kuhusu kozi ile ambayo anataka kwenda kusoma. Kwa mfano kwamba yuko interest, labda anapenda kusoma masuala ya nasema accountant, anataka akasomee. Sasa huwa tunamwambia kwamba atafute taarifa rasmi kuhusu issue zote za accountant. Na ndio maana utakuta kwamba hata TCU huwa wanatoa zile guidebook, wanazitoa kila mwaka, huwa wanazitoa. Lengo lao ni nini? Kwamba mtu apitie, aone vyuo, lakini sio vyuo tu, pia aone kozi ambazo zinatolewa pale. Lakini hawa kama kabla hajajiunga, basi awe na taarifa rasmi kwamba au taarifa sahihi kuhusu ile kozi ambayo anatakiwa aende kaisome
Aifahamu kwa undani zaidi nini inahusu
kwa undani zaidi. Ina maana kwamba kama kuna mtaalamu yoyote ambaye, kuna mtu yoyote ambaye amesoma hiyo kozi, basi akutane naye, hamuulize, hamueleze kwa undani, bwana, hii kozi iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ukisoma unafanya kazi moja, mbili, tatu. Sababu unakuta wengi wanakuja wako vyuo vikuu pale, hata leo ukienda ukiwauliza unakuta mtu anakuambia kuna kozi anaisoma, lakini ukimuuliza hii kozi unaisoma mwisho wa siku unataka kuwa nani? Hata hajui anataka kuwa nani. Lakini yuko anaisoma hiyo kozi.
na alichagua.
Na alichagua mwenyewe kabisa, aliomba na akaweka bana, akachagua kabisa. Na wengi kwenye maombi unakuta kwa mfano kwenye muda wa maombi ya sasa hivi ni muda wa maombi, watu wanaomba vyuo, tunaweka pale kozi tatu. Mtu anaweka zile kozi na kwa nyingine anaibandika, atasema kwamba ili mradi tu anaiweka tu. Alafu ndio hiyo hiyo anachaguliwa aende akasome. Na hana taarifa naye rasmi, ila tu alikuwa anaiweka anajazilishia pale.
Utakuta mtu anaambiwa kozi za kuchagua ni tano kwa chuo hiki, yeye anataka achague zote tano tofauti na zile ambazo anazihitaji.
Sasa hiyo ndio changamoto. Na inaonekana kwamba anazihitaji lakini hana taarifa sahihi kwamba hizo kozi zikoje, ndani yake kuna nini. Kwa hajakutana na mtu ambaye anasoma hizo kozi. Kwa sisi huwa tunaandaa, ndio maana mara nyingi huwa kuanzia mwaka 2016 tumekuwa tukiandaa hivi vipindi, tunaandaa hizi tunasema training, mafunzo mbalimbali, tunawakutanisha hawa wanafunzi, tunawapa ABC kuhusu hayo mambo kwamba ajue kabisa uwezo wake ni upi, anapenda nini, tunawapa taarifa rasmi, tunakutana na watu tofauti waliosoma hizi kozi tofauti tofauti, wanaeleza kwa undani zaidi kuhusu hizi kozi. Kwa hiyo mtu anakuwa anaelewa, anapoenda kufanya uchaguzi anajua anachagua nini. Yeah, hiyo ndio kazi yetu kubwa ambayo huwa tunaifanya.
Sawa. Kwa hiyo kuna kitu umezungumzia kwamba kwenye uchaguzi wa kozi usiangalie chuo kinakutaka wewe uombe kozi ngapi, lakini angalia zile ambazo wewe unazipenda na una ufahamu nazo kwamba nini zenyewe zinahusika nazo, yaani hiyo kozi inahusika na kitu gani haswa, na sio tu unachagua ili mradi chuo kimekwambia una uwezo wa kuomba kozi tano, basi na wewe unaziomba zote tano, hata zile ambazo huzitaki, huzifahamu, na kuangukia kwenye swala kama hilo, kuchaguliwa kitu ambacho wewe ulikiweka tu kwa ajili ya kujazia kitu fulani.
Kabisa.
Sawa. Kitu kingine umezungumzia swala la wazazi. Umesema kwamba mara nyingine mtu anashawishika au anashauriwa na wazazi kusomea kitu ambacho yeye hakipendi, lakini wazazi kama wazazi wana nafasi yao ya kuongoza wewe katika machaguzi ya kozi.
Kabisa.
Mzazi yeye kama yeye anatakiwa nini afanye haswa katika kuhakikisha mwanaye anachagua kozi, mbali na kumlazimisha kusomea kitu ambacho mtoto hakipendi na kupelekea yeye kufeli masomo yake au kuacha shule? Mzazi kama mzazi, yeye nafasi yake kubwa hasa ni ipi? Maana wao pia ni watu muhimu katika machaguzi mazima ya kozi.
Asante. Ni sawa kabisa kama ulivyosema kwamba mzazi ana nafasi kubwa kabisa katika kuchangia kwamba mtoto aweze akasome kwamba ni kozi ya aina gani ambayo anatakiwa aisome na kukamilisha ndoto zake. Mzazi ana nafasi kubwa kwa sababu wazazi hao hao ndio ambao wanatulipia ada, wazazi hao hao ndio ambao wametusomesha. Kwa hiyo hatuwezi tukawatoa kwenye uchaguzi wa kozi au kwenye safari yetu ya kitaaluma. Wana nafasi kubwa sana. Sasa wazazi wengi huwa wanakosea kwa sababu wana mchango. Sasa wazazi wengi huwa wanapenda kuwa Tunasema directive, yani kwamba wao wanatoa direction nzima kwamba ukienda pale sasa uchague kozi fulani, uchague kozi fulani. Wao huwa wanakosea wazazi wa namna hii. Sasa nini mzazi anatakiwa afanye? Mzazi anatakiwa afanye. Sasa kabla sijafika huko, ngoja nikupe kwanza mfano mmoja. Niliwahi kusikia kuna mtu mmoja aliwahi kunisimulia kwamba, kunielezea kwamba kuna mtu mmoja alichagua kozi kwa sababu aliambiwa na wazazi kwamba aende akasomee udaktari. Yeye alikuwa anataka asomee wanasheria, lakini wazazi wakamwambia kwamba akasomee udaktari. Sasa yeye alichokifanya, akaenda chuo akachagua kozi ya udaktari, akasomea udaktari, akamaliza miaka yake mitatu. Alipopata kile cheti akawarudishia wazazi, akawaambia cheti chenu nini ni hichi. Mimi sasa hivi nataka niende nikasome chuo, nikasomee sasa kozi ambayo nataka nisome. Mimi tayari nimeridhika, nataka nisome udaktari. Sasa nishasoma nimemaliza, cheti chenu ni hiki. Sasa hivi mimi nataka sasa nikasomee uanasheria, ndio kozi ambayo mimi nataka kuisoma. Unaona changamoto iliyopo hapo. Kwa nini? Kwa sababu wazazi walikuwa wamemlazimisha aende akasomee. Kwa hiyo kwa sababu ni wazazi na ndo wanalipa ada na ndo kila kitu, na yeye hakutaka kuwakwaza wazazi, basi akaenda akasoma, alafu akawaletea degree yao. Anasema kwamba akawakabidhi vyeti vyao kwamba nimeshamaliza sasa hivi hapa. Nyinyi mwendelee kuvitumia.
Matokeo ni kufuata matakwa yale ambayo wao waliyapenda.
Ehe, yes, kwa sababu wao wanasema kwamba wanatumia kwamba yani kama ubabe vile, lazima usome, mimi ndo nimekulea, kama hutaki mimi sikutambui. Sasa nakwambia hivi, kama unataka kusomea kozi hii basi mimi sikutambui. Sasa hii hapa ni changamoto. Sasa mzazi ana nafasi gani? Jambo la kwanza ambalo mzazi anatakiwa alifanye katika kumsaidia huyu mtoto, jambo la kwanza ni kutambua mtoto ana uwezo gani. Wazazi huwa tunafuatilia uwezo wa mtoto kuanzia akiwa shule ya msingi mpaka anapofika kufika kule advance. Huwa tunafuatilia kujua kama mtoto huyu ana uwezo wa namna gani. Kazi ya kwanza ya mzazi ni kutambua uwezo wa mtoto wake. Mtoto huyu ana uwezo gani? Kama nilivyosema pale mwanzo. Huyu mwanangu huyu kwenye masuala ya hesabu yuko vizuri. Huyu mwanangu kwenye masuala ya sayansi yuko vizuri, sababu unafuatilia, unaona kwa mtoto huyu hapa kwenye masuala ya sayansi yuko vizuri, lakini kwenye masuala ya sanaa yuko vizuri. Kwa hiyo unafuatilia. Hii itakuja kukupa baadaye kukupa uelewa mzuri wa kumshauri kwamba ni kozi gani aende akasome. Sio kumlazimisha akasome kozi gani. Itakupa uelewa wa kumshauri kwamba ni kozi gani aende akaisome. Kwa hiyo jambo la kwanza atambue uwezo wa mwanae. Lakini jambo la pili ambalo anatakiwa alifanye ni kumpa nafasi mtoto wa kutoa maoni juu ya ndoto zake na nini ambacho yeye anakitaka. Yaani wewe usimchagulie nini cha kufanya. Mpe nafasi ya yeye kutoa maoni kwamba yeye ana uwezo wa kufanya nini. Yeye anataka kusomea nini. Mpe uhuru. Mpe yeye aseme maoni yake. Kwa hiyo mtoto atasema maoni yake, atasema kwamba mimi labda baba au mama, mimi nataka kusoma kozi fulani. Kwa hiyo mpe uhuru. Kwa sababu gani yeye anasema hivyo? Kwa sababu anasema hivyo maana yake anajijua kwamba yeye anaweza akasoma akaisoma hiyo kozi. Na uzuri wa kumwachia mtu kwamba asome kile kitu ambacho anakitaka, maana yake atafanya vizuri. Kwa maana kwamba hata akifeli ataulizwa kwamba wewe ndio ulichagua mwenyewe. Lakini ukimchagulia wewe akienda chuo akifeli, atakwambia wewe ndio ulinichagulia.
Lakini muda mwingine tunaona labda mtoto kitu anachokichagua kinakuwa sio sahihi sana, tofauti na kile mzazi anachomwambia.
Ehe, ndio maana sasa tunasema kwamba jambo la kwanza tambua uwezo, jambo la pili mpe uhuru maoni. Ndio tunasema kwamba mpe uhuru atoe maoni. Lakini jambo la tatu sasa wewe muongezee maarifa. Kwa nini nasema hivyo? Ndio hapo sasa unavyouliza kwamba unakuta hakijui. Sasa muongezee maarifa. Hiyo ni kazi yako sasa mzazi. Kwa sababu wewe unaweza kumchagua kwamba wewe unajua uwezo wako. Kwa mfano ndo mzazi, unajua mimi mwanangu yuko vizuri sana kwenye masuala ya sayansi. Alafu yule mwanao anataka akasomee labda kozi za sanaa. Sasa unafahamu uwezo wake. Sasa hapa hatua ya pili si umekuja unampa uhuru atoe maoni yake. Yes, anatoa maoni yake. Sasa wewe unamjua uwezo wake. Kwa hiyo kazi yako inafuata sasa hapo ni kumpa ushauri sasa wa kitaaluma. Ina maana kwamba wewe kumuongezea maarifa sasa kwamba kwa uwezo wako unapokujua mwanangu, ukisoma kozi hii basi hii itakuwa nzuri zaidi. Lakini kozi hii wenzio iko hivi iko hivi, lakini kozi hii hapa iko vizuri zaidi. Sasa unakuta mzazi mwenyewe na hiyo sasa pia sielewi hiyo kozi yenyewe. Sasa kuna kitu cha nne ambacho tunatakiwa kifanye sasa, kutafuta ushauri wa kitaalamu.
Hapo kwenye kutokuelewa, kuna wale wazazi ambao sio wafuatiliaji, yani anajua tu mwanaye anaenda shule anarudi, sio mfuatiliaji kwamba mtoto anapenda nini, kitu gani ana uwezo nacho mkubwa zaidi. Wazazi kama hao ambao hawafuatilii watoto wao, na utakuta anafika muda wa kwenda chuo anataka yeye asomee kitu ambacho anataka, lakini hajamfuatilia na wala hafahamu mtoto anauelewa zaidi juu ya kitu kipi. Unawashauri nini?
Asante. Na hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukilia nayo sana muda mrefu sana wazazi katika kufuatilia. Unajua katika safari ya kitaaluma ya mtoto mpaka anakuja kuchagua hiyo kozi, kuna watu wakubwa watatu ambao wanahusika. Mtu wa kwanza ni mtoto mwenyewe au mwanafunzi mwenyewe ndio mhusika, huyo mtu wa kwanza. Lakini mtu wa pili ni mzazi au familia yake ya nyumbani. Kwa maana hapo baba na mama na familia nyingine ambao wako pale around wanamzunguka mtoto. Na mtu wa tatu ni mwalimu. Hao watu watatu tunasema kwamba ni wale figa ambao wanacheza katika safari nzima ya taaluma ya mtoto. Sasa anapokuja swala hilo sasa unakuta sasa hapo mzazi ndo hana huo uelewa au hafuatilii Hayo mazingira ya mwanae kwamba kujua kwamba anajua nini, changamoto yake ni zipi, ana uwezo gani wa kufanya, kipi ambacho hawezi kukifanya. Sasa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo wito wangu kwa hawa wazazi wa namna hiyo na ambao wanatufuatilia hapa ni kwamba mzazi ahakikishe kwamba anafuatilia maendeleo ya mwanae. Hii itamsaidia baadaye mwanae anapotaka kujiunga na chuo kwamba ajue kabisa huyu mtoto anatakiwa akasome kozi gani. Sasa kwa maana kwamba huyu mzazi ana nafasi yake, mtoto ana nafasi yake na mwalimu naye ana nafasi yake. Utakuta hapo walimu pia, ndio maana sisi tunafanya hizi haya mafunzo pia, huwa wakati mwingine tunawafuata pia na walimu tunawaambia, sababu walimu wana nafasi kubwa pia katika kuchangia hiyo. Kwa hiyo nafasi ya mzazi kwamba ni vitu vikubwa ambavyo anatakiwa ifanye, lakini kama afuatilii taaluma mwanae, basi mzazi lazima afuatilie kujua mtoto ana uwezo gani, anafanya nini, ana changamoto gani, nini anaweza kukifanya, nini hawezi kukifanya, ili achague kozi ambayo ni sahihi kabisa.
Sawa. Mtazamaji, kipindi hewani ni Mlimani Asubuhi, na sasa tupo kwenye kipengele cha jahara. Mada tunayojadili leo ni wanafunzi wanaojiunga na vyuo. Je, wanauelewa juu ya kozi wanazozichagua? Tukiangazia swala jingine, nyie ni taasisi binafsi ambapo mnashughulika na swala zima la kutoa elimu. Serikali kama serikali yenyewe, je, kuna haja yoyote ya kuhakikisha wanatoa elimu kabla hawajatoa nafasi ya kuwapa wanafunzi wachague kozi wanazozitaka mbali na maonyesho ya TCU? Kitu gani kingine mfano wanatakiwa wakifanye ili kuhakikisha wanafunzi wanaochagua kozi za kujiunga na vyuo ni sahihi na zitawasaidia?
Sawa. Serikali ni mdau mkubwa wa elimu. Serikali ni mdau mkubwa sana wa elimu. Kwa hiyo anaye nafasi pia kubwa sana, na kuna vitu ambavyo serikali inatakiwa ifanye katika kuhakikisha kwamba hawa watoto au hawa wanafunzi ambao wanajiunga na vyuo basi wanachagua vile vitu ambavyo ni sahihi au vitawasaidia katika safari nzima ya taaluma yao au uchaguzi wa kozi. Huwa wanafanya maonesho, lakini hayo maonesho yanafanyika Dar es Salaam. Sasa je, mtu wa Kigoma afanyaje? Na mwingine hatafuatilia hata TV kwamba kujua kwamba kina nini ambacho kinafanyika. Huyu anasaidiwaje? Kwa hiyo wanasaidiwa tu watu ambao wako hapa mjini. Kwa mfano mtu mmoja alikuwa haelewi kozi gani ambayo anatakiwa aende akaisome chuo, lakini alipoenda kwenye yale maonesho akakutana na mkuu wa idara mmoja ambaye yeye alisoma kozi ya psychology. Yeye ambaye ndo mkuu wa idara pale. Akakutana naye kwa sababu alikuwa yuko kwenye, yani haelewi. Unajua kile kipindi kuna kipindi ambacho uelewi, yani umemaliza sasa makozi mengi, ukifungua ile TCU guide kama umepata basi unachanganyikiwa kabisa, hata uelewi mimi yani nikasome nini.
Njia panda, nini afanye?
Lakini alipoenda pale akakutana na yule mkuu wa idara. Alipomuuliza yule mkuu wa idara akamuelezea zile kozi ambazo zipo. Akamwambia bwana kuna kozi katika pita pita akakutana na sisi kwa mimi nimesoma kule kwenye college ya Solid School of Education. Kwa naye akawa amepita pale. Kwa hiyo akakutana na yule mkuu wa idara akamueleza bwana kuna kozi iko hivi, kozi iko hivi, kozi iko hivi, kozi iko hivi. Alipopata yale maelezo akaelewa vizuri. Siku ile ile akasema kozi yangu mimi nitakayosoma ni hii. Akaenda. Kwa hivyo kufanya application zake anafanya akiwa na amani, anajua kabisa kwa hizi kozi tayari na maelezo nazo. Kwa hiyo hii ndio kozi ambayo nataka niende nikaisome. Sasa serikali kile wanachokifanya ni mchango wao mkubwa na ni mzuri na wanasaidia kama hivyo. Maana walisaidia kumkutanisha yule mtu na mtu sahihi wa kumwelekeza kozi za kwenda kusoma. Sasa hawa wengine wanafanyaje? Serikali inatakiwa pia, kwa mfano nilimsikia waziri wa elimu anasema kwenye kila shule ya sekondari kunatakiwa kuwe na tunasema mshauri mmoja ambaye atakuwa anakaa pale kwa ajili ya kushauri wanafunzi. Sasa huyu mshauri anashauri nini? Huyu mshauri huwa anashauri matatizo mbalimbali ambayo wanafunzi wanakutana nayo kitaaluma na nje ya kitaaluma. Wanafunzi wana changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo ambazo zinahusiana na taaluma, lakini zingine ziko nje ya taaluma. Lakini huyu mwanafunzi pia huyu mshauri pia ambaye yuko pale, kazi yake nyingine pia ni kushauri juu, sasa tunasema kwamba zile career guidance and counseling, kwamba kushauri juu ya taaluma za wanafunzi ikihusisha uchaguzi wa masomo, kutambua masomo wanapokuja kujiunga na chuo kikuu kwamba ni masomo gani ambayo anatakiwa aichague. Kwa hiyo ile kitu niliona ni nzuri na ni mchango ambao serikali inatakiwa ufanye. Kufanyaje? Ina maana kwamba kuweka wale washauri ambao watakuwa wanakaa katika vituo, katika zile shule ambao watakuwa wanafanya hizo kazi za kushauri. Hiyo kazi. Hiyo ni moja ya mchango ambao serikali inaweza kufanya. Lakini pia serikali inaweza kufanya pia kutoa elimu kwa wale walimu. Unajua kuna walimu alafu pia walimu wenyewe pia hawaelewi namna ya kuwashauri wanafunzi na kuchagua kozi. Wako kule. Ndio maana utakuta moja kitu ambacho huwa nakishangaaga leo, zamani nilikuwa sikielewi, lakini leo huwa nakishangaa, naona pia imekuwa ni changamoto. Unakuta mwalimu, mimi ni mwalimu wa hesabu, wewe ni mwalimu wa jiografia, kuna mwalimu mwingine wa Kiswahili. Yaani kila mmoja anavutia kamba kwake. Yaani mimi mwalimu wa hesabu nakomaa, bali yule mwanafunzi ajue hesabu, yani aelewe hesabu.
Na wewe mwalimu wa jiografia unakomaa yule mwanafunzi ajue jiografia. Na wewe mwalimu wa Kiingereza unaona komaa yule mtoto ajue Kiingereza. Kwa unakuta ni kama kila mmoja anavutia kamba kwake. Shawahi kuchapwa hivyo viboko siku moja wakati niko form 3. Nilikataa kusoma masomo ya sayansi kwa sababu ya mwalimu mmoja wa art. Akaniambia, "Yaani wewe soma masomo ya sayansi, soma masomo ya art. Achana na masomo ya sayansi." Nikakutana na mwalimu wa sayansi ananiambia, "Wewe soma masomo ya sayansi, achana na masomo ya art."
Ukajikuta hauelewi nini sahihi.
Form 4 hapo sasa. Form 3 hapo ni uchaguzi wa masomo. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hapo, unaweza kupata picha sasa. Sasa huyo mtu anakuwa kwa namna gani? Hiyo tu moja. Utakuta hata wale walimu wenyewe pia hawaelewi namna ya kumsaidia yule mwanafunzi kwa katika kuchagua masomo ambayo ni sahihi. Kwa hiyo serikali inayo jukumu kwamba kuhakikisha kwamba wale walimu ambao wanaenda kule, licha ya kuwa wana taaluma, kwa sababu wanasoma wale walimu pia wanasoma kwamba hizi wanasoma psychology na nini, masuala ya career guidance and counseling na nini wanasoma, lakini pia huwa hayatoshi. Kwa hizi training inatakiwa zianzishwe mafunzo kwa wale walimu, wajue namna ya kuwasaidia watoto kugundua zile potential zao, kitu gani ambavyo wanaweza kuvifanya, kitu gani ambacho wataweza kuchagua wanapotaka kujiunga na chuo kikuu, lakini pia kuanzisha hizo training, I mean hizo kufungua hizo na nini, kuweka wale washauri wale ambao watakuwa wanawashauri wanafunzi pale, ili mwanafunzi anataka kuja kuchagua masomo basi anakuwa tayari na knowledge kwamba anaelewa kwamba yale maarifa kwamba kuna chuoni nikienda kuna kozi fulani nataka kuchagua kozi nifanye hiki nifanye hiki nifanye hiki nifanye hiki, na hivi ambavyo sisi tunavifanya, basi serikali inaweza ikatusupport yote kama sisi taasisi binafsi ambao tunafanya vitu kama hivi, basi serikali inaweza ikatusupport kwa sababu ni kitu kizuri katika kujenga nchi yetu na katika kusaidia kwamba hawa watoto hawa wanafunzi ambao wanachagua waje kwa kuchagua vitu ambavyo ni bora na ambavyo vitawasaidia kwenye taaluma yao.
Sawa, tumwangalie mtu au mwanafunzi ambaye tayari kashafanya uchaguzi mbaya wa kozi na tayari kashajiunga chuo, anafika kule ameanza kusoma ile kozi inamshinda, ni changamoto gani anakutana nazo na njia sahihi? Tayari kashakutana na changamoto, kashafanya uchaguzi mbaya wa kozi, ana changamoto, anatamani hata aache shule au aache yuko chuo, aachane kabisa na masomo. Je, kitu gani anaweza akakitumia kuhakikisha hiyo changamoto inaondoka na kufanya kila kile alichokichagua kinakuwa sahihi kwake, au kama sio sahihi na amekishindwa, ni suluhisho gani ambalo anatakiwa alitumie?
Kwa mfumo wa chuo, unajua huko vyuo kuna mifumo ya ambayo kila chuo huwa wanaendesha, kila chuo kinakuwa kina mfumo wake. Sasa mtu ambaye ameshachagua kozi na yupo, kwa mfano naye mfano hapo, kwa sababu nimeshakutana na hao watu wengi kwenye hizi program zetu. Wakati niko mwaka wa pili, alikuja mtoto wa mwaka wa kwanza. Mimi nimesoma Bachelor of Education in Early Child Education. Sasa wakati niko mwaka wa pili, alikuja mtoto wa mwaka wa kwanza. Alipokuja amechaguliwa kusoma kozi ya Early Childhood Education, hii elimu ya watoto wadogo na malezi na makuzi ya watoto wadogo. Kachaguliwa katoka form 6, kapiga zake kibanda chake kizuri, kachaguliwa kaja pale, kachaguliwa hiyo kozi. Alipokuja pale akawa analia. Yaani ameenda kule kwenye ile department, alafu ametoka pale basi akawa analia. Yaani amekaa tu kwenye sehemu fulani hapo nje analia. Watu wakipita wanamuuliza kwamba analia nini, anasema mimi nimechagua hii kozi alafu sielewi. Sielewi chochote.
Tayari kashapata kazi,
Na tayari yuko pale chuo, tayari ashapata zile orientation, sasa ameshaelewa kwamba yeye anatakiwa asome kwa kozi gani. Kwa hiyo akawa analia tu, yani siku nzima yeye anashinda analia. Sasa wakati anapita mkuu wetu wa idara akakutana naye pale akiwa analia. Yeye alichomwambia akamwambia kwamba alijua tu kwamba matatizo ndio yale yale, kwamba alijua tu kwamba huyu amechagua kozi ambayo haielewi, hajui kwamba kwa nini hii kozi unafanya kitu gani. Kwa hiyo amejikuta tu yuko amechagua ile kozi akachagua na ndio yeye ambaye amechaguliwa. Kwa hiyo lakini alikuwa hana malengo naye.
lakini hana kabisa malengo nayo.
Kwa hiyo alipokutana naye akajua huyu mtu kuna kitu ambacho nakihitaji, kuna kitu ambacho nakizungumza huyu ambaye ameshachagua, kuna kitu ambacho nakihitaji. Kwa hiyo alichokifanya akamuita, akaongea naye. Akamuuliza kidogo, akamwambia, akasema kwamba shida kubwa ni hiyo kozi haifahamu. Akamwambia kwamba akamconnect na mtu. Kwa hiyo akanipigia simu mimi kwa sababu mimi nimesoma ile kozi. Kwa hiyo ninaijua. Kwa hiyo aliponipigia mimi simu akasema kutana na binti fulani alafu zungumza nao. Kwa hiyo ni dada huyo. Basi nikakutana naye yule dada. Yule dada nikamwambia changamoto kubwa ni nini? Na mimi nimechagua hii kozi. Alafu sielewi chochote. Alafu nimeingia kwa darasani naona maluelue tu, sijui chochote yani. Kwa sababu sijawahi hata kuisikia hiyo, nimewahi kuisikia tu hii kozi lakini sijawahi kujua kwamba ndani yake kuna nini. Sijui hata notes nazitoa wapi. Kwa hiyo sielewi chochote. Basi kitu ambacho kilimsaidia yule dada kwamba nilimshauri kwamba sasa tayari umeshakuja hapa chuo na tayari umeshaanza kusoma. Kwa hiyo nilimpa ABC kwanza kuhusu ile kozi. Sio kwamba ni kozi ngumu kwamba hataweza kusoma, hapana, ni kozi ambayo anaweza kuisoma. Kwa hiyo nilichomshauri, kwa sababu nilijua kwamba ni kozi ambayo anaweza kuisoma, nilichomshauri kwamba nilimpa marefu ya ile kozi. Zile orientation za chuo huwaga hazitoshi. Yaani muda pia huwaga hazitoshi. Kwa hiyo nilimpa maelezo ya ile kozi, ile kozi inahusika na nini. Nikamfafanulia A to Z.
Nikamwambia hii kozi ukimaliza kusoma unafanya kazi wapi? Kwa hiyo akaelewa kwamba ukimaliza kusoma ile kozi unafanya kazi wapi. Lakini sikuishia hapo pia, nikamwambia pia na material pia ninayo, nitakutafutia, nitakupatia yote material ambayo unayataka, nitakupatia. Kwa hiyo nikampatia yale material yote, nikamwambia material ni haya hapa, soma. Ukisoma kwa miezi kadhaa, ukiona kwamba labda mwezi mmoja hivi, ukiona kwamba bado inakushinda, yani uelewi kabisa, hapo sasa unaweza uka postpone, kwa sababu kuna kuwa kwenye hii mifumo kunakuwa na tunasema kwamba kubadilisha kozi. Kwa hiyo mtu akija, na watu wengi huaga ndo suluhisho lao kubwa, huwa wanabadilisha kozi. Kwa mtu kwa mfano amekuja pale zile wiki mbili tatu zile huwa wanatoa kwamba ukiona baada ya orientation, kwa nini unataka kubadilisha kozi? Baada ya kupewa maelekezo zile semina elekezi juu ya zile kozi ambazo umechagua. Sasa ukiona kwamba hii kozi mimi hapana, sasa huwa wanatoa chance ya kubadilisha kozi. Kwa hiyo huwa unabadili kozi kwamba hii kozi mimi hainifai, basi nisome kozi nyingine. Kwa hiyo baada ya kumpa ile material na nini, alipoanza kuingia darasani, basi akaielewa. Yaani mpaka leo ameingia mwaka wa pili anaifurahia saizi kozi. Kwa nini? Utagundua hapo alipata taarifa sahihi za kuzi kozi, nilikutana naye hata kama alikuwa amekata tamaa, lakini nilimpa taarifa sahihi za ile kozi, nikamshauri, nikamsaidia pia na baadhi ya material, lakini mwisho wa siku akaelewa, kwa hiyo akaikubali ile kozi. Sasa anaisoma, anafurahia tu. Nikimuuliza sasa nikimpigia simu vipi uko, anasema yani sasa enjoy tu. Mambo ni mazuri kabisa. Kwa hiyo naye mwenyewe pia saizi anajiongeza. Kwa hiyo huyu mtu ambaye akishakuja kwamba sasa ameshachagua yuko pale. Kwanza kuna zile siku ambazo za kubadilisha kozi. Kwa hiyo akiona ameshapata zile semina elekezi na bado haielewi ile kozi, basi abadilishe hiyo kozi. Kuna uwezekano kabisa wa kubadilisha hiyo kozi. Lakini kama akiona kwamba sasa ndo yani hawezi kabisa kuisoma hiyo kozi, basi anaweza aka postpone kwamba akaenda mwaka mwingine akaomba pia vyuo, akachagua kozi ambayo anataka kuisoma. Lakini pia njia nyingine ambayo anaweza kuitumia, kunakuwa na washauri wale kwenye vile vyuo. Wale washauri akakutana nao. Kutana na wale washauri watampa pia maelekezo ya kina zaidi kwamba nini ambacho angefanya na akaisoma ile kozi vizuri kabisa na akamaliza. Hiyo inawezekana.
Sawa, huyo tumemwangalia mtu ambaye yeye alipata bahati tuseme akapata ushauri mapema, lakini kuna wengine utakuta anajua kitu hakiwezi au mpaka yeye kugundua kwamba hiki kitu mimi sikiwezi, anakuwa ameshachelewa sana.
Yeah. Too late. Sawa kabisa.
Na utakuta labda anafanya mitihani yake anafeli. Sasa kule kufeli kuna mwingine kunamkatisha tamaa, mimi chuo tena basi nitabaki mtaani. Nini afanye? Yani kwamba asione kwamba mimi chuo tena basi, yani inabidi nitafute njia nyingine.
Yeah. Nafikiri sasa tunachokifanya hapo moja, kwa sababu sisi huwa tunaamini kwamba kitu ambacho kinaweza kikatibu sasa kwenye haya mazingira, nafikiri hapo ni ushauri. Yaani anatakiwa apate ushauri, lakini hana namna, anatakiwa akubaliane sasa na hali. Hiyo ndio point kubwa na ya msingi. Kwa sababu huna namna hiyo, unakuta ushafika katikati na bado mambo yanakulemea. Sasa unatakiwa ufanyaje? Kwa hiyo mtu wa design hiyo anatakiwa akubaliane sasa na hali. Kwa kama akishakubaliana na hali, basi apambane, ajitahidi kwa namna yote ile aweze kusoma. Kwa sababu hatuna namna tena nyingine hapo. Unakuta sasa ashafika katikati na vitu vingine ashavifanya, lakini mambo pia huwa hayaendi. Anakuta kwamba sasa anataka kuacha kozi, anataka kuacha kozi, sasa mimi kwa mazingira haya basi niache tu kozi. Hapana. Akubaliane na hali, aikubali ile hali kwamba aseme sasa tayari mimi nilishachagua hii kozi, kwa sina namna nyingine, wacha tu niisome. Kwa hiyo aikubali, huku akiendelea kupata ushauri kwa wale wataalamu ambao wako pale kwenye maeneo ya vyuo, kwa sababu wako kuhusu hizi kozi na kila kitu wapo, watamsaidia. Kwa hiyo akubaliane na ile hali, lakini pia aendelee kupata ushauri ili apambane aweze kufanikiwa.
Sawa. Sasa turudi kwenye taasisi yenu ya Step to the Future. Ye, nafasi yenu nyie kwa jamii na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya machaguzi sahihi ya kozi wanazozihitaji. Nafasi yenu nyie kama taasisi binafsi ni ipi?
Sawa kabisa. Nafasi yetu sisi kama taasisi Step to the Future, kama jina lenyewe lilivyo kwamba Step to the Future kwa maana yake ni hatua kuelekea mafanikio yako au future yako, baadaye yako. Kwa hiyo huwa tuna nafasi yetu kubwa ambayo tulionayo ni kama nilivyosema pale mwanzo, ni kutoa elimu sasa juu ya uchaguzi wa kozi sahihi ya wanafunzi wanapokaribia kwenda kujiunga na vyuo. Kwa hiyo kwa mfano nimesema hapo kwamba tumeanza mwaka 2016, tumekuwa tukifanya tukiandaa madarasa. Kwa hiyo huwa tunaandaa madarasa. Kwenye yale madarasa huwa tunakuwa na wataalamu tofauti tofauti wa kozi tofauti tofauti ambazo tunazijua kabisa ziko vyuoni na ziko kwenye TCU guide. Kwa hiyo tunakuwa tuna yale madarasa. Tunatoa matangazo, watu wale ambao wanapata fursa ya kuja huwa wanakuja, vile ambavyo tulikuwa tunaandaa vile physically kabisa walikuwa wanakuja. Kwa hiyo wakishakuja pale huwa tunatoa hizo hayo mafunzo kabla mwanafunzi hajafanya application yoyote ile. Kwa kabla hajafanya application yoyote ile, kwa hiyo huwa anapata yale mafunzo, huwa tunasema. Kwa hiyo wataalamu mbalimbali wa kozi tofauti tofauti wanaeleza Kwamba kozi fulani, kozi fulani, kozi fulani, kozi fulani, kozi fulani inakuwaje, changamoto zake, namna ya kuisoma na faida yake, au kwamba ukishasoma hiyo unakuja kuwa nani. Na wao wanapata nafasi ya kuuliza. Kwa hiyo kila mmoja anauliza kwamba akitoka pale anakuwa ameshaiva, kwamba yuko vizuri, kwamba anajua kozi fulani. Anapoenda kufanya uchaguzi, maana yake anaelewa kwamba kozi ile ambaye anaichagua ni kozi ya aina gani na ina fursa gani. Lakini pia huwa tunatumia media kama hivi. Sasa hivi kwamba tunayo plani pia ya kupita kutembelea karibu media zote tuweze kuzungumza hizi habari. Kwamba pia tunatumia zile media, tunatoa hizi elimu kama hivi. Nafikiri wako baadhi ambao wanatufuatilia, kama ni mzazi anapata picha kwamba anajua kwamba kuna nini. Kwa hiyo anajua kwamba namna gani anaweza kumsaidia. Kwa hiyo ni mojawapo nafasi ambayo pia huwa tunaifanya. Lakini sasa hivi kwa sababu ya wimbi la corona kwa mwaka huu na tunavyoendelea, tunakuwa tunafanya kwa njia online. Kuna video clip ambayo huwa tunazitumia, tunazungumza, tunatoa haya mafunzo, lakini pia huwa tunatuma kupitia online kwa watu ambao wanatufuatilia kupitia online wanakuwa wanapata hizi elimu. Kwa hiyo ni nafasi yetu. Nafasi yetu hii tumechukua kwa sababu kwa kuona changamoto wengi ambazo wanakutana nazo juu ya uchaguzi wa masomo. Kwa hiyo tukaamua kwamba tuwasaidie hao vijana wenzetu kwa ajili ya kuweza kuchagua kozi ambazo ni sahihi ili wasijutie baadaye. Hiyo nafasi yetu, vitu vyote ambavyo huwa tunavifanya.
Sawa. Mtazamaji, bado tupo katika Jahara. Mada mezani ni wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu mbalimbali. Je, wanauelewa na kozi wanazozichagua? Tupo na Bwana Alphonse Simon, yeye ni program manager wa taasisi ya Step to the Future ambayo inawasaidia wanafunzi kupata elimu au kufahamu kwa undani zaidi zile kozi ambazo wanazihitaji wao kuzisomea zinahusu nini na kwa nini achague. Je, yeye mwenyewe mwanafunzi kama mwanafunzi anaipenda hiyo kozi au anauelewa wa hiyo kozi? Amezungumza vitu vingi pamoja na kuwashauri wazazi kwamba wawe karibu zaidi na watoto wao na kufanya wao mwisho wa siku wakija kujiunga na vyuo vikuu basi wafanye wachaguzi sahihi ya vile vitu ambavyo wanahitaji kuvisomea. Kwa hiyo tumeona ukaribu wa wazazi ni muhimu, lakini pia yeye mwanafunzi kama mwanafunzi inabidi afahamu nini hasa anahitaji. Kwa kumalizia, tumeongelea kwamba unapochagua kozi sahihi inakuwa rahisi kwako wewe kusoma yale masomo. Faida kubwa au kuna faida zipi za kufanya uchaguzi sahihi wa hizo kozi?
Asante. Tukiangazia madhara ya hizo kozi, sasa uchaguzi mbaya wa hizo kozi ndio utaturudisha kwenye faida. Madhara yake ya kuchagua hizo kozi, either kwa msukumo wa marafiki au kwa msukumo wa wazazi au tu ulisikia hauna uelewa nao. Madhara yake kwanza kabisa ni kufeli. Kwa hiyo ukishakuja kwenye chuo husika, manake kuna uwezekano mkubwa wa wewe kupata alama ambazo sio sahihi, kwa maana kwamba kufeli hizo kozi. Kwa nini? Kwa sababu kama nilisema pale mwanzo, kama hauna uwezo wa kusoma hiyo kozi, yaani umechagua kozi za hesabu alafu wewe uko vizuri kihesabu, kitakufanya huko, maanake wewe lazima utakuwa unafeli hizo kozi. Hiyo ni madhara. Lakini pia madhara mengine ambayo yanaweza kupatikana, wengi wanakutwa na msongo wa mawazo, wanakuwa na stress. Mtu ana stress kabisa. Yeye anasoma, anapambana, lakini ana stress kwa sababu tu alikuwa amefanyaje? Amechagua, hana namna nyingine. Kwa hiyo yupo. Kama ulivyosema hapo, ulivyonitolea mfano kwamba mtu sasa ameshakuja katikati. Sasa ni moja ya madhara hayo. Kwa hiyo anafeli kwa nini? Kwa sababu hakuchagua kozi ambayo iko ni sahihi. Sasa mtu ambaye anafeli mwisho wa siku sasa nasema kwamba hapa anakuwa na msongo wa mawazo. Lakini madhara mengine ni mtu kutoka kwenye ile future yake, kwenye ile ndoto yake ambayo alikuwa nayo. Mtu kama amelazimishwa na mzazi asome kozi fulani. Kwa hiyo sasa kwa sababu ya mzazi anaisoma ile kozi, kwa mwisho wa siku anakuwa kwamba anatoka kwenye ile ndoto yake ambayo alikuwa nayo. Lakini ukiangazia ule mfano pia ambao nilikuwa nimekupa, ule mtu ambaye aliwarudishia wazazi vyeti vyake, utagundua kuna upotevu wa muda hapo. Kwa hiyo utagundua pia ni madhara. Sasa faida yake ni nini? Kwamba ndio maana sisi tunatoa hizi elimu. Faida ya kupata hizi taarifa kabla hujachagua hizo kozi, faida yake kwamba moja ni kupata matokeo mazuri. Yaani hiyo ni faida. Kwa hiyo mtu anapata matokeo mazuri. Kwa nini? Kwa sababu una relax, alafu unaifurahia kozi yako. Kwa hiyo unaisoma kwa bidii kwa sababu unaamini kabisa hiyo inaelekea kukamilishia ndoto yako. Kwa hiyo lazima mtu ata struggle, atapambana vizuri, atafaulu. Lakini pia tunasema kwamba tukiangazia pia inapunguza unapunguza stress, mawazo, unapunguza msongo wa mawazo, unakuwa una mawazo, una enjoy. Kuna mimi kozi ambayo nilikuwa naisoma, nilikuwa naifahamu vizuri kabisa. Kwa hata naenda kuingia chuo kwenda kusoma, naifahamu vizuri. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy, naifurahia kozi. Na kozi ukifurahia basi maisha ya chuo utaona mazuri. Lakini kama kozi huifurahii, basi utaona maisha ya chuo ni magumu sana. Lakini pia Faida yake ni kwamba tunasema kwamba sasa hakuna upotevu wa muda, maana hapo unaokoa muda. Kwa maana kwamba hata kama sasa ugundua kwamba yule mtu ambaye nilikuwa nimekupa mfano wake, ina maana yule mtu kama alikuwa ndoto ya kusoma masters, utagundua kuna muda ambao ushapita hapo. Kwa maana kwamba anataka asome amalize degree ya kwanza, akimaliza labda ajiunge asome degree ya pili. Utagundua kwamba amesoma degree ya kwanza, ameenda amerudisha wazazi vyeti vyao, alafu anakuja kusoma tena, anaanza degree ile, utaona muda umepita. Lakini kama mtu ulikuwa ni kozi ambayo unaipenda, basi angesoma, angeokoa muda, angemaliza. Kama alikuwa lengo kusoma degree ya pili, basi angesoma degree ya pili. Kisha siku angekuwa sawa sawa. Kwa hiyo hizo ni faida za kufahamu hizi kozi mapema kabla haujazichagua, kuwa na uelewa mpana wa hizi kozi mapema kabla hujazichagua, kwamba hizo ni moja ya faida zake.
Na pia changamoto zinapungua, yaani changamoto kama kufeli, kuhangaika kupata alama zinapungua kama utafanya uchaguzi sahihi wa kozi.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa. Changamoto zinapungua kama utakuwa umefanya vizuri. Kama nilikwambia hapo mwanzo, wewe mchukulie tu mtu ambaye alikuwa na msingi kabisa huko nyuma, alafu amekuja pale anasoma kozi ya engineer. Yaani wewe mchukulie mtu wa na kozi ya engineer ni yeye ndiye ni hesabu tu. Wao ni mahesabu. Sasa mtu ana namna hiyo ni changamoto kweli kweli. Ndio maana wengi umekuta kwamba wamedisco vyuo. Sababu kuna community pale chuo kikuu cha Dar es Salaam tunafahamu kwamba kuna baadhi ya tunasema zile ndaki college zile, kwamba kama hujafikisha alama fulani maana yake una disco. Kwa mfano una kozi ambayo kama hujafikisha alama 15 maana yake una disco. Sasa utakuta kwamba mtu kwa mfano ndo huelewi kabisa hiyo kozi amechagua sio ya kwako, kitu ambacho ni kigumu kwako, kitakusumbua kusoma, kwa hiyo mwisho wa siku utadisco. Kwa hiyo utakuta kwamba mtu ana disco. Kwa nini? Kwa sababu tu ni ugumu wa kozi. Ndio sababu yake kubwa. Kwa nini ugumu wa kozi? Kwa sababu alikuwa hajaelewa hiyo kozi. Na kwa nini ugumu wa kozi? Kwa sababu alichaguliwa na mtu mwingine. Au alichaguliwa na marafiki tu. Unakuta una rafiki yako, yule rafiki yako yuko vizuri kwenye issue labda za lugha, yuko vizuri, yeye anaisoma ile kozi na yuko vizuri. Sasa wewe kwa sababu ni best yako, basi na mimi nasoma kama best yangu. Utasoma kama best yako, mwisho wa siku utafeli, best yako atafaulu, mwisho wa siku atakuacha nyuma, alafu utabaki unalaumu. Kwa hiyo hayo ni madhara, lakini pia ni faida za kufahamu mapema kabla hujajiunga kuchagua hizo kozi.
Sawa, kuna dhana ambayo ipo miongoni mwa wanafunzi wengi ambao wanahitaji kujiunga na vyuo. Je, kuna uhusiano wowote kati ya kozi unayohitaji na ajira? Yaani unakuta kuna mtu anakipenda kitu, lakini anakwambia sawa, mimi napenda labda tuseme ualimu, lakini hakuna ajira, mimi siwezi kusoma ualimu. Na unakuta anaenda kusomea kitu ambacho yeye kitampelekea kupata shida kwa sababu hakipendi, lakini anasoma tu kwa sababu kaambiwa kuna ajira. Yaani mimi nasoma udaktari kwa sababu naambiwa kuna ajira. Siwezi kusoma ualimu kitu ninachokipenda kwa sababu hakuna ajira. Je, kuna uhusiano kati ya kuchagua kozi sahihi na ajira?
Kuna uhusiano. Kuna uhusiano mkubwa kabisa. Kwa nini kuna uhusiano? Ndio maana pale mwanzo nikasema mtu yoyote anapotaka kuuliza kuhusu kozi fulani, swali lake la kwanza atakalo kuuliza, atakuuliza nafanya kazi wapi. Hilo ndio swali la kwanza. Kuna mdogo wangu mmoja anafanya hizo application. Sio mdogo wangu wa tumbo moja, lakini tu niko naye pale mtaani. Alivyokuja assignment ya kwanza niliyomwambia, nikampa TCU guide, nikamwambia nenda kapitie hiyo. Hiyo ni assignment ya kwanza. Alafu kachambua kozi gani ambayo unataka kusoma. Akaja na zile kozi zake, alafu akawa ananiuliza maswali. Ananiuliza kozi hii unapata ajira wapi? Unafanya kazi wapi? Kozi hii unapata ajira wapi? Unapata kazi wapi? Kuna uhusiano. Moja ya kitu ambacho huwa tunawaambia watu sisi ambao tumesoma career guidance and counseling, namna ya kuwashauri watu katika kuchagua vitu vya kusomea. Moja ya kitu ambacho pia huwa tunakizingatia, tunasema marketability, soko. Kozi ambayo unaichagua iko sokoni, iko ni kitu ambacho pia unakizingatia. Kwa hiyo uhusiano upo kwamba unaposoma ile kozi ujue kabisa hii kozi ambayo naisoma kwamba kama unaipenda, yaani lazima tukupe. Ndio maana sisi huwa tunakwambia kwamba kozi si unaipenda, lakini hii kozi ukija kule mtaani labda una struggle kupata ajira. Ajira yake labda ni ngumu, lakini hii hapa ajira yake labda ni rahisi. Inakuwa kwaje? Ndio tunakuelezea. Ajira hii hapa ajira yake ni ngumu kwa sababu mtu ambaye amesoma kozi hii anafanya kazi sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo unaangalia uwanda. Lakini mtu ambaye amesoma kozi hii anafanya kazi sehemu fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo akipima, nikisoma hii kozi basi kwa sababu kuna maeneo mengi ya kufanyia kazi, basi nitapata kozi kwa hii kazi kwa urahisi. Kwa mfano zamani, kozi ambayo ilikuwa ni watu wengi wanaizungumza kwamba ni rahisi kupata ajira ni kozi ya ualimu. Wewe mtu anakuambia kwamba ukipata ajira kasome ualimu. Kwa hiyo mtu anakwambia anaenda kusoma ualimu kwa sababu anataka nini? Ajira. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kinamfanya mtu achague kozi fulani hata kama haipendi. Lakini kwa sababu tu ameambiwa kwamba ni ina ajira, basi anaenda kufanyaje? Anaenda kuisoma. Ndio maana zamani kwambia mtu wewe ukitaka kupata ajira tu kasome kozi ya ualimu. Kwa wengi watu wakaenda kusoma kozi ya ualimu na kwenda kupata ajira. Na kweli ajira zilikuwepo.
Maana kipindi hicho ukisoma kozi ya walimu, yani ukimaliza tu, kwa mfano mimi nimesoma diploma ya walimu nilisomea. Lakini kipindi kile ilikuwa ukimaliza tu kwamba tayari hata wakati uko chuo tayari ushapangiwa. Yaani unajua kabisa ukishamaliza hapa kozi unaenda kusoma wapi, unaenda kufanya kazi wapi. Lakini siku hizi ni tofauti. Unasoma walimu kuanzia mwaka 2015, ajira zimekuja zimekuja kutoka juzi, nako ni chache. Kwa hiyo sasa nini hapa ambacho namshauri mtu? Sawa, tuangalie ajira, lakini angalia sana kitu ambacho unakipenda, kitu ndoto yako. Kwa nini? Ukikipenda kitu utatafuta soko.
Sawa, ndio umesema kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya uchaguzi wa kozi na ajira, lakini sawa na yani nasoma kitu kutokana na ajira, lakini sikiwezi.
Na ndio maana sasa hapo mwanzo tukasema kati ya vitu vya kuzingatia, maana viko vingi. Yaani sasa usifuate, ndio maana mwanzo nimalizia kwamba usifuate sasa tu ajira, kwa sababu kuna ajira. Yaani sawa kuna ajira, sasa unaweza. Yaani kwa mfano mimi hapa sijasoma swala ya hesabu, lakini nikaambiwa kwamba kozi ya engineer ina ajira. Sasa mimi sijasoma hesabu, sina hiyo background ya masuala ya hesabu. Sasa nitachagua sasa uwezo wangu unakataa. Kwa hiyo miongoni mwa vitu vingi vya kuzingatia, yaani kuna vitu vingi vya kuzingatia. Uwezo wako, kitu unachokipenda, ajira zingatia. Lakini kuna vitu vingi, kwa hiyo huwezi kukurupuka na kitu kimoja tu. Hii kozi ina ajira. Sasa una uwezo? Kwa maana sisi huku kwenye ushauri na sisi huwa tunasema pia kitu kingine pia, angalia personality yako. Personality yako, haiba yako ina mechi. Sasa wewe mfano unataka uende ukasomea ualimu. Sasa je, yaani ukijiona kwamba una mechi na ualimu au utakupa shida. Kwa hiyo unakuta ukisema mimi ualimu utanipa shida. Basi unaachana nao. Ndio maana nimesema kwamba lakini kama kitu unakipenda utakitafutia fursa. Yaani kama kitu unakipenda basi utakitafutia fursa.
Sawa.
Kwa mfano mimi mtu ambaye ameanzisha hii Step to the Future, amesoma kozi ya psychology. Lakini yeye anapenda masuala ya utangazaji na nini, ndio vitu ambavyo anavipenda. Kamaliza ile course degree yake, kashamaliza, sasa hizi yuko anahangaika na masuala ya utangazaji, ndio vitu vyake ambavyo anataka kuvifanya. Kwa hiyo utagundua kwamba hata kama kitu ambacho kina soko, kiko vizuri, kiko sokoni, kuna ajira zinamwagwa, lakini huwezi ukasoma kama hauna uwezo wako. Kwa hiyo viko vitu vingi vya kuzingatia. Mtu aangalie nini anapenda, aangalie ajira sawa anazingatia, lakini aangalie pia uwezo wake yeye nini ambacho anaweza kukifanya. Lakini taarifa rasmi kuhusu kile kitu ambacho anataka kusomea.
Kwa kati ya vyote hivyo tunaona kitu kikubwa zaidi ni kufahamu wewe una uwezo na kitu gani.
Hiko ndio kitu kikubwa cha msingi.
Sawa.
Kwa sababu ukifahamu kile kitu uwezo wake, ukiwa unaweza kufanya, kama hauna uwezo nacho, hata kama utafaulu. Watu kuna mtu anafaulu tu kozi, anafaulu, lakini hata kama alikuwa hana uwezo nacho, labda tu anapita pita yani akafaulu, itakutesa pia ukiwa kazini. Ndio maana pia huko baadaye tunataka tukienda mbali zaidi tuzungumze tu pia hii vitu pia kwa wale watu ambao wameajiriwa. Kuna watu wameajiriwa na wana stress zile kazi ambazo wanazifanya. Wako kwamba mimi kazi sikuipenda, lakini kwa sababu ile kozi ambayo amesomea ndio imempeleka pale aje afanye ile kazi. Kwa hiyo anakuwa pia na mawazo na ile kozi. Ile kozi inamtesa. Yeye anafanya ili mradi, lakini ile kozi inamtesa. Utagundua kwamba ile chimbuko lake lilianzia huko. Labda alisoma kwa sababu ile kozi ina ajira, kwa sababu lakini haipendi. Kwa hiyo yuko anafanya ile kazi na bado inamtesa. Kwa hiyo pia kuna changamoto nyingine. Kwa hiyo kitu kikubwa ni uwezo wako wewe wa kufanya. Hiko ndio kitu kikubwa cha msingi.
Kwa unajikuta unasoma kwa changamoto, lakini bado kazini, sehemu ya kupumzika tunasema, bado pia unakuwa na changamoto ya kufanya kazi yako.
Na wapo wengi kabisa, wapo wengi mno wanapata hizo changamoto.
Sawa, Step to the Future yenyewe yani inapatikana vipi? Yani mtu akitaka sasa kuwafuata nyie kwa ajili ya ushauri juu ya kitu gani achague, kitu gani sahihi yeye kusomea, anawapata vipi?
Aha. Tunayo mawasiliano nafikiri kwanza ni yako kwa mitandao ya kijamii, tuko Facebook ambayo natumia Step to the Future hiyo hiyo. Kwa mtu akienda Facebook akiandika Step to the Future atatukuta, lakini pia akienda Instagram Step to the Future underscore pia huko atatukuta pia tupo. Lakini pia kwa namba za simu pia huwa tunatoa. Kwa hiyo mtu kwa mfano mzazi ambaye anatufuatilia hapa akaona kwamba kuna uhitaji wa kufanya hichi kitu, basi anaweza akatupigia pia simu. Kama mwingine hana uwezo wa kuingia, kwa wengine hawawezi Facebook mkuti wala Instagram hayupo, lakini anaweza akatumia kwa namba zetu za simu.
Sio watumiaji sana wa social media.
Ona mtu sio mtumia sana social media, kwa hiyo anaweza akatukuta pia kwa hizi na namba za kawaida akatupigia na tukazungumza nini ambacho tunakifanya. Mtu ana taasisi yake pia, labda hawa watu ambao wana wanafunzi hizi shule za private, wanafunzi tutaka tuzungumze nao, basi anaweza akatupigia. Tunatoa mawasiliano yetu ili watu waweze kutafuta.
Sawa, huyo ni Bwana Alphonse Simon ambaye yeye ni program manager wa kampuni binafsi ya Step to the Future, na kama alivyokuambia awali, wao wanashughulikia masuala mazima ya utoaji wa maelekezo kwa wanafunzi wanaohitaji kujiunga na vyuo vikuu au vyuo vya ngazi ya kati, kwamba ni kitu gani achague kwa usahihi bila ya kukurupuka na kujikuta anapata Changamoto pale ambapo tayari ameshajiunga na kozi hizo. Bwana Alphonse Simon, mimi nikushukuru kwa kuwa nami leo katika studio za Mlimani na nikwambie kwamba karibu tena siku nyingine.
Asante. Asante sana.
Katika Jahara, kama tulivyokuwa mwanzo kabisa, tulikuwa tunazungumzia mada ya wanafunzi wanaojiunga na vyuo mbalimbali. Je, wanauelewa na hizo kozi wanazozichagua? Tumefahamishwa hapa nini vitu vya kuzingatia, kitu gani muhimu ufanye ili kozi unayoichagua uhakikishe kuwa unauelewa nayo na ni sahihi. Mimi ni Zaituni Hussein. Karibu katika dondoo za habari ambapo utakuwa naye Ziada Omar.